Kando na maandamano ni kuwa mjumbe wa kudumu wa taifa hili katika shirika la UNESCO Balozi Peter Ngure amesema changamoto kubwa katika matumizi ya akili mnemba humu nchini ni uhamasishaji. Akikariri kauli hiyo, mstawishaji chipukizi wa akili mnemba Ephraim Mwereza ambaye alihudhuria mkutano wa kanda ya Afrika Mashariki kuhusu akili mnemba alitoa wito wa kuwawezesha vijana kupata takwimu husika. Tuliweza kutangamana na Mwereza pamoja na wawakilishi kutoka mataifa mbalimbali na kuandaa taarifa ifuatayo. Siku ya pili ya mkutano wa kanda ya Afrika Mashariki kuhusu akili mnemba ilishuhudia uvumbuzi wa kijana mwenye umri wa miaka 22 Ephraim Mwereza ambaye amestawisha akili mnemba inayobuni na kutathmini ripoti na takwimu.
Whenever a child presents herself, him or herself, they'll have to fill in. This can be accessed on a laptop, mobile phone. I wanted it to be portable in that it is not limited into maybe desktops alone.
Hata hivyo, juhudi za Ephraim zinakwamizwa na changamoto kadhaa.
The skill set developers are trying to learn, but now even availing these materials, some of these certifications are quite expensive. So it is maybe a call to the government to partner with some of these organizations, like provide these certifications.
Ulimwengu unapoendelea kukumbatia mfumo wa akili mnemba, bara Afrika linaonekana kubaki nyuma.
When you go to nations, developed nations, they are talking about quantum engineering. This thing will be here in Africa in the next 5 years. We are not speaking about that. In India, they are training quantum engineers. That is the next phase of technology.
Matamshi yake yalikaririwa na Profesa Peter Ngure ambaye ni mjumbe wa kudumu wa taifa hili katika shirika la UNESCO ambaye alitoa wito wa uwezeshaji wa mataifa ya bara Afrika katika kukuza akili mnemba.
Many, many opportunities that this country is intending to harness and leverage on, but we have demonstrated a very wide skills gap.
Wawakilishi wa Tanzania, Rwanda na Somalia walisema licha ya ustawishaji wa akili mnemba katika mataifa hayo, ufadhili zaidi unahitajika.
One, we have the act, plus we have the regulator in place. However, one of the things that as a member of parliament I see still needs a lot of effort, not just in Tanzania but across the African continent, is the issue of data monetization.
Somalia's position in terms of the AI, there is a number of policies and regulatory frameworks going on in Somalia, especially the ministry is developing a number of regulatory frameworks, starting from the policies, laws, and strategies.
The government of Rwanda put a press the framework in 2023, which allows the people to develop AI applications.
Shirika la UNESCO ambalo linatazamia utekelezaji wa ripoti ya kutathmini utayarifu wa mfumo huo pia limetoa wito wa kubuniwa kwa sera bora.
From a policy perspective, governance, capacity, cultural, ethical issues and inclusivity issues. So the next step is afterwards to do the ethical impact.
Hatua hiyo itawezesha wastawishaji chipukizi kama vile Ephraim na wenzake kuwa katika kiwango sawa na wale walio katika mataifa yaliyostawi duniani. Sarafina Robi, Darubini.